Hadi mimi kaniumba yuko Kenya.
Unaweza kusema kwamba IPM kwamba unaona kabisa Uislamu unafuata kanuni na.
Sasa ukisema hivyo anakasirika, lakini ndio ukweli. Ukisema hivyo anachukia, huyo katumwa, pandikizi, mpelelezi, chizi, watakwambia yote, lakini ndio ukweli. Sasa kwa nini mkatae kuchinja wakati imeandikwa? Sinajiuliza swali kama hilo. Yaani unakataaje kwamba unasema kuchinja haimo? Imeandikwa, kwa sababu wewe unatakiwa unipinge usema huyu IPM muongo, haipo. Ipo. Sasa unanipinga nini? Kwa hiyo sisi tunafuata tu, tunafuata kile Biblia inasema na tunafanya, hatuogopi kwa sababu hatuvunji sheria ya nchi, hatutukani rais, hatutukani mtu, hatumtukani kiongozi yoyote wa dini. Tunafanya sisi na jamii yetu na watu waliotuamini.
Nikipita kwenye comment kwenye page yako huwa nakufuatilia sana. Kuna comment zinasema ya kwamba huyu mchungaji amekwenda kuutangaza Uislamu ndani ya kanisa. Na kuna muda, kuna wakati utafikia itajulikana hili kanisa wote watakuja kuslimu. Wapo wanasema hivyo.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu alipoingia kwenye urais, kuna wachungaji walikuwa wanataka avue hijabu.
Avui.
Avue. Yaani walikuwa wanataka sisi awe sawa, sawa tumekubali awe rais lakini avue hijabu. Unajua kuna watu wewe kaka huwezi, yani wapo tu. Yaani kuna watu wapo tu, huwezi kuwazuia. Kwa hiyo mimi sina chuki. Yaani kinachowatesa ni IPM hana chuki na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo hata Muislamu akinichukia mimi anakosea, kwa sababu mimi sina chuki na imani yake.
Unaposoma baadhi ya
Ninavyosoma vitabu vile, baadhi ya aya nini, unaelewa vizuri. Mimi sina, mimi narifaa tu.
wanaona kama umeenda kufundisha Uislamu kanisani.
Hapana, sio kwa nisikilize nikwambie. Unaweza ukajifunza kitu kizuri kwa adui. Mwingereza anasemaje? Akikushinda ungana naye. Sasa sisi hatuungani, lakini unaweza ukajifunza kitu kizuri kwa adui. Kama ni adui. Sasa mimi Muislamu simuoni adui. Kwa hiyo naweza nikajifunza tu kitu kwamba mbona aya hii ni nzuri, inaendana na somo langu nililoliandaa, naichukua naiweka pale. Kibaya au kizuri, I was a Muslim. Lakini walitaka baada ya kumove from Muslim to Christianity, mi sasa nianze kuwatukana, wana majini yao, wachawi yao, washirikina nyinyi, nyinyi mmepotea, Uislamu sio dini. Yani hivyo, aya wangenipongeza kweli, yani na ningekuwa na followers wengi zaidi hata hapa yani. Yani wangeona huyu ndo mwenzetu sasa. Sasa wakioni iko, na mimi sitafuti balance, sitafuti shobo, sitafuti umaarufu. Sasa na mimi natafuta umaarufu kaka?
Hapana.
Natafuta hela, natafuta nyumba, natafuta nini sasa? Mimi natafuta amani tu. Mimi nafundisha watu amani.
Wanasema kwa tokea ulipoamua sasa huu ni wakati ambao unakwenda kwa Yesu, amani kwa IPM imekuwa ya juu zaidi tofauti na kule kipindi ambapo upo katika
Sasa okay, Yesu si ndo njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Kristo amani lazima uipate. Lakini utofauti unaokuja hapo ni namna ambavyo watu wanataka kunilazimisha mimi niwachukie Waislamu, niwatukane. Mimi sio kiongozi wa matusi. Mimi nafuatiliwa na watu kaka, yani mimi nakwambia ndio vile tu mimi nina kifua, sio mropokaji. Lakini napigiwa simu na viongozi wengine mpaka nasema, ah, ni yeye kweli huyu? Unafungua unaangalia mara mbili mbili, huyu atakuwa ni yeye kweli? Anambia yeye IPM, songa mbele kijana. Tuko na wewe bwana, tunakusikiliza. Tuko hapa. Na unasikiliza sasa unasema kweli huyu ni mheshimiwa. Kwa nini? Na sio Mkristo, Muislamu. Ni Muislamu. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Wewe nenda kwenye peji yangu ya Instagram, kaangalia watu walionifollow pale. Ndio utaelewa ninachokiongea.
Na waumini wako kanisani pia hata Waislamu wana
Wanakuja Waislamu kanisani kwangu, hata Jumapili walikuwepo. Kuna mganga mmoja naye akasema, IPM mimi nimekuelewa, naomba nije Jumapili. Na mpaka waganga wananikubali.
mganga
Ukiamua kunichukia nichukie tu. Yuko huko ananiambia mimi nakuja.
kupitia kwako wewe mpaka kuokoka.
Kwa nini? Na ni Muislamu, ni mganga lakini Muislamu. Lakini kwa nini nasema sijakuona ukitukana? Kwa nini nitukane? Yaani mimi ndo najiuliza, yaani kwa furaha ya watu wanaoni challenge wanataka tu mimi nitukane. Kutukana ni kosa kwa mujibu wa sheria pia. Kwa nini nikukashifu? Mimi siwezi kukukashifu. Na sio kwamba sina uwezo, ninao uwezo mimi kaka wa kusumbuana na wewe kwenye mahakama. Ndauza hata viwanja vinne nipambane na wewe. Sio kwamba sina wa kuwapigia simu, nao wakubwa kabisa. Lakini mimi niko tayari kumsikiliza mwenyekiti wa serikali za mitaa kabla ya kwenda Ikulu. Ndio nimefundishwa hivyo.
Watu waachilie.
Niko tayari kumsikiliza askari wa kawaida kabisa asiyekuwa na cheo kabla ya kumpigia IGP.
Watu wakwambia
Mimi naweza kuwekwa ndani na nikakubali.
watu wakwambia hivi.
Ndo binadamu. So unajifanya Wanasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi bora.
Watu wanakwambia
Tunapita hii dunia.
eti IPM system.
Wako wapi waliokuwepo kaka? Wamepita. Yuko wapi muasisi wa taifa hili? Mimi ni nani nije nifanye Hamna hicho kitu.
Wanakuambia mchungaji IPM yuko kwenye system, mtu wa system simchezee, msimuone vile.
Sasa hayo ni maneno, hayo ni maneno. Mimi ni balozi tu wa jeshi la polisi, sio kwamba mimi ni afisa au ni undercover. Balozi sasa Mwijaku ni balozi bwana. Balozi maanake kuzungumzia vizuri tu hicho kitu na nini hivyo. Kwa hiyo mimi sio usalama wa taifa wala sio polisi wala sio TAKUKURU. Napenda tu majeshi yangu. Yani ndo niko hivyo. Yani katika engo ya majeshi usiguse, kwa sababu hawa watu hawalali kwa sababu yetu sisi. Hawasinzii kwa sababu yetu, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha Tanzania iko salama.
Okay, ufahamu wa IPM tokea alipoamua sasa rasmi naingia katika upande wa Yesu. Labda kuna namna ambavyo ulishawahi kubatiza watu ambao walikuwa upande wa pili kupitia ile nguvu yako ya wewe kubadilika. Yaani kutoka Uislamu hata kwenye upagani ambao walikuwa hawana dini kabisa, kuwashawishi, kwa sababu IPM umetokea upande wa dini ya Kiislamu, kuwashawishi wengine nao watoke kwenye dini zao waje katika dini ya wokovu ambao wewe upo.
Upande wa pili ukimaanisha nini? Sasa hilo swali unalouliza linaitwa religion investigation. Sasa siwezi kulijibu. Wanaonifuata analisaka wewe alipati hapo. Unaona? Wanaonifuata mimi ni wengi. Unaelewa vizuri. Wanaobatizwa pia ni wengi. So mimi huwa siulizi. Ndio maana pana kanisa na maana na waumini. Na ndio maana nafuatiliwa na watu hivyo. Kwa hiyo siwezi kuwa na ile idadi au aina ya watu. Kwa mfano last Jumapili iliyopita watu wamepokea Yesu 100 kama wewe, iko live ile ibada.
Kanisani kwako.
100 kama na 50 hivi. Iko live ile ibada, iko YouTube.
Hilo ni jibu tosha.
Hilo ni jibu tosha kwamba okay, kuna watu wanamfuata huyo jamaa. Lakini sijui dini gani, sijui dhehebu gani, ila ni watu. Hapana.
Hilo najua amempokea Yesu.
Najua wamepokea Yesu Kristo.
Okay. Sawa, kabla hatujahama kabisa hapo hapo, nimependa mi binafsi nachukiwa kwa sababu huwa napongeza kilichokuwa kizuri na wakati mwingine inabidi tuzungumze ukweli. Mimi natanguliza hongera miongoni mwa watumishi ambao huwa wanatuambia ukweli, haijalishi tuna hali gani ni wewe. Hilo nitakupongeza muda wote.
Nashukuru sana.
Na nikirejea ulichokisema hapa kwamba kuna muda sisi si maadui, huo ni ukweli kabisa kwamba Mkristo na Muislamu, cha kwanza, yani tunarudi pale pale kwamba cha kwanza sisi ni binadamu vile vile. Kama tunachangamana kwenye misiba, harusi, tunatengana kwenye ibada tu ambazo kila mtu anaamini kwa nafasi ya kwake, ila haimaanishi tuna uadui. Unadhani shida iko wapi? Kwa nini tusiwe na ule umoja ambao kama tuseme waasisi wa taifa lituunganisha pasipo dini, pasipo nini, ule Utanzania kwanza ama Uafrika kwanza au ubinadamu kwanza, ulipotea wapi hasa?
Tatizo ni walioipokea dini. Kuna message moja nimeifundisha Ijumaa inaitwa walioipokea dini. Walioipokea dini ndo wameleta changamoto. Wewe mwandishi wa habari Muislamu, wewe mwandishi wa habari Mkristo. Ninyi mkizaliwa mkiwa wadogo afu mkaruhusiwa kuiishi dunia, mtapendana ije kutokea bila dini. Bila dini. Kuna ofisi wewe unanyimwa kazi kwa sababu tu wewe ni Muislamu. Yani huyu jamaa Muislamu, bwana hatuwezi kuajiri Muislamu hapa. Na kuna wachungaji wanafundisha kabisa utakiwi kumweka Muislamu ofisini kwako. Sasa Uislamu wake na taaluma vinahusiana nini? Kama jeshi la wananchi wa Tanzania tuna utawala huu ni wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari na amiri jeshi mkuu wa taifa hili. Basi wanajeshi wote wawe Waislamu, kungekuwa na nchi. Utawala huu ni wa Mkapa, Benjamin William Mkapa. Basi wanajeshi wote wawe Wakatoliki, wawe Wakristo, ingekuwa nchi. Kwa hiyo walioipokea dini wanasemaje? Hao makafiri hao. Walioipokea dini wanasemaje? Hao Waislamu wana majini hao. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo walioipokea dini hawakufundisha upendo, walizidisha chuki. Na ndio maana wananishangaa mimi. Wanasema anaita dini mseto. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hawaoni mimi chuki. Kwa nini nikuchukie? Yaani mimi kuzaliwa kwenye Ukristo iwe shida au kuzaliwa kwenye Uislamu iwe shida?
Mimi nakwambia ukweli brother, ili ni neno gumu naliongea leo mbele ya media. Au nisiliongee?
Liongee, liongee. Watu wapone.
Ipo siku tutakutana mbele ya Mungu huyu mmoja. Alafu tutaulizana tulikuwa tunapigania nini?
Mungu mmoja.
Tutakutana siku moja mbele ya Mungu huyu mmoja. Alafu tutaulizana tulikuwa tunapigania nini?
Nini mlikuwa mnapigania?
Yaani mlikuwa mnapigania nini?
Na mimi niko hapa.
Jibu litakalokuja waliowapa dini.